Ndugu waandishi wa habari, tumekutana katika siku nyingine, katika wakati mwingine, tukiwa jumla ya vyama 13 vya marafiki tunaokubaliana kimitazamo na kifikra. Tuna tofauti ya kiitikadi kwa sababu kila chama kina itikadi yake, na vyama 13 vilivyopo sio vibaya nikavitaja na viongozi wake pia. Tuna Democratic Party ambayo nipo mzungumzaji Abduli Mluya ambaye ni mwenyekiti wa forum hii. Tuna chama cha AFP, tuna Mheshimiwa Rashid Rai ambaye ni mratibu, tuna dada Soum Rashid mratibu mwandamizi, lakini tuna mwanachama mwenzetu mpya, sasa huyo itabidi apungie mkono kidogo, Mheshimiwa Jeremia Maganza. Pungie mkono kidogo. Maganja. Mheshimiwa Jeremia Maganja, chama cha NCCR. Chama cha NCCR. Tuna chama cha SAU, Mheshimiwa Majaliwa Kiara atafika sasa hivi. Tuna Mheshimiwa Tozi Matwanga NLD tunaye hapa. Tuna Ada Tadea katibu mkuu naye mpya kijana karibu kwenye ulingo, Salehe Msumali tunaye. Tuna Demokrasia Makini mwenyekiti muasisi wa Umoja Mohamed Abdullah. Tuna Mheshimiwa Richard Limo katibu mkuu wa chama cha TLP. Tuna Mheshimiwa Moshi Gundula katibu mkuu wa chama cha UMD. Tuna Mheshimiwa Twalibu Kadege mwenyekiti wa UPDP, na tuna Mheshimiwa Joakim Mwakitiga yeye ni katibu mkuu wa chama cha CCK. Lakini tuna Mheshimiwa Madhuri pia mgombea urais katika awamu iliyopita, makamu mwenyekiti wa chama cha UMD.
UMD.
Lakini pia tuna naibu katibu mkuu wa chama cha Ada Tadea, pia yuko naibu katibu mkuu wa chama cha DP na wengine viongozi kama mnavyoona tupo hapa. Kimsingi tumeitana leo kuzungumza swala lililo mbele yetu. Kama ilivyo ada na kawaida yetu sisi vyama vyetu 13 ambavyo ni rafiki, jambo lolote linalohusu maslahi ya taifa sisi huwa ni ajenda yetu. Hatuna siasa, hatuna jambo lolote ambalo linaweza kututenganisha pale tunapozungumzia maslahi ya taifa. Nchi yetu inaelekea kwenye zoezi muhimu sana la sensa ya watu, makazi na mengineyo tarehe 23 Agosti. Jambo hili ni jambo muhimu sana katika nchi, na mkikumbuka kwamba Tanzania tumeridhia sharti la Umoja wa Mataifa linalohusu swala la sensa. Kwa hivyo sisi tumeona tutamke yafuatayo. Moja, tumekubaliana vyama 13 kusimama kwa pamoja kufanya kampeni ya kuhamasisha sensa, iwe nyumba kwa nyumba, iwe mtu kwa mtu, iwe mtaa kwa mtaa, mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, mpaka nchi nzima. Na lengo letu ni kwamba tunahitaji wananchi wajitokeze kwa wingi na watoe ushirikiano wa kutosha kwa maafisa wa sensa watakaowafikia katika kaya zao. Na hii si kwa faida ya chama fulani, hii ni kwa faida ya nchi kwa ujumla wake, lakini pia ni faida ya kidunia. Kwa maana hiyo basi, tutaanza kampeni yetu katika mkoa wa Dar es Salaam kwa wakati ambao tutapanga, tutawaita waandishi wa habari, tutawaambia tutaanzia wapi, tutaishia wapi. Lakini kama mnavyoona tutakuwa na gari yetu moja litakuwa na bendera zote hizi mnavyoziona, ndivyo tutakaofanya kampeni katika utaratibu huo, kuhamasisha kwamba wananchi watoe ushirikiano wa kutosha katika zoezi la sensa. Swala la sensa ni swala ambalo lina tija kwa taifa. Wenzangu watakuja kueleza nini maana ya tija kwa taifa na maslahi yake. Lakini cha muhimu ni kwamba tunakwenda kuungana na Mheshimiwa Rais na serikali yake katika kuratibu na kuhamasisha swala zima la sensa. Baada ya kutoa utangulizi huu sasa, ni muombe mratibu Mheshimiwa Rashid Rai na yeye aweze kuzungumza katika engo hiyo.
Sisi kama alivyosema mwenyekiti ni vyama 13 vya siasa vyenye usajili wa kudumu nchini Tanzania. Na wakati mwenyekiti anaeleza hapa alisema sisi kama vyama vya siasa ambavyo kila chama kina itikadi yake, kina sera zake, kina namna wanavyoamini, lakini imani zetu za vyama, sera zetu za vyama huwa zinabaki katika vyama, katika mambo ambayo yanahusisha chama kimoja kimoja. Lakini katika jambo linalohusisha taifa, jambo linalohusisha nchi, sisi huwa tuna tabia ya kuungana kuhakikisha jambo hilo tunalifanya kwa pamoja, kwa sababu ni jambo ambalo lina maslahi mapana ya taifa kwa ujumla. Sasa mwenyekiti amesema hapa kwamba tunakusudia kufanya kampeni ya kuhamasisha Watanzania kuhesabiwa tarehe 23 mwezi wa 8 itakapofika. Lakini pia tunakwenda kuhamasisha anwani ya makazi tarehe hiyo hiyo 23 mwezi wa 8. Na mwenyekiti aliposema kwamba tunakwenda kuhamasisha mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, kijiji kwa kijiji, nyumba kwa nyumba, maana yake ni hivi: sisi tuliopo hapa ni viongozi wa ngazi ya kitaifa. Tunaposema mkoa, maana yake kila chama kilichopo hapa kina viongozi katika mikoa yote nchi nzima, kina viongozi baadhi katika wilaya fulani, sio wote. Kwa mfano kwenye wilaya kuna wengine vyama vyetu hatuna capacity kubwa kwamba wilaya zote za nchi nzima zipo, lakini ziko wilaya nyingi tu ambazo chama kipo. Kwa hiyo kauli yetu ndio inakwenda kuamsha viongozi wetu wote, wanachama wetu wote wa nchi nzima popote walipo juu ya umuhimu wa kuhesabiwa tarehe 23 ikifika. Maana yake ni kwamba kauli hii inakwenda kumnyanyua mwenyekiti wa kila chama ngazi ya mkoa vyama vilivyopo hapa. Kwa hiyo tunapoanza Dar es Salaam, maana yake na mtu wa Mwanza na mtu wa Morogoro na mtu wa Dodoma na mtu kila sehemu watakuwa wamejiandaa. Kama tutakuwa na nguvu ya kutosha kila katika mkoa tutapofika, maana yake viongozi wa vyama hivi ngazi ya mkoa huo tutakuwa nao katika huo mkoa, kwa maana ya hiyo kazi ambayo tutaifanya pale. Kwa hiyo tukifika kwenye wilaya, kwa mfano tukifika Morogoro, viongozi wa vyama hivi ngazi ya mkoa wa Morogoro wote watakuwepo, lakini na viongozi wa wilaya hiyo wilaya ambayo tutafika, kwa mfano kama Morogoro mjini, pale Morogoro mjini pana wilaya ambayo ina kiongozi katika hivi vyama, kila chama hiki kina kiongozi katika hiyo wilaya, nao tutawashirikisha. Kwa hali hiyo tunaona kwamba sisi nafasi yetu itakuwa ni kubwa kuongeza uhamasishaji wa hatua hiyo ya kuhesabiwa na anwani ya makazi. Lakini lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuzungumzie ofisi ya mtakwimu mkuu wa nchi. Swala la sensa kwa mujibu wa sheria zetu hapa linaratibiwa chini ya ofisi ya mtakwimu mkuu wa sensa. Simjui jina lake, lakini ofisi tunaifahamu. Kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wako wawili, kwa maana ya kuna yule wa taifa wa Jamhuri ya Muungano, lakini kuna yule wa Zanzibar. Sasa ofisi ya mtakwimu wa Zanzibar tunaona amepiga hatua nzuri sana. Amepiga hatua kwa sababu amewashirikisha viongozi wa vyama vya siasa kwa upande wa Zanzibar, na ukishirikisha viongozi wa vyama vya siasa kwa upande wa Zanzibar, vyama ndio hivi hivi, lakini yeye kwa nafasi yake kama mtakwimu wa Zanzibar ametimiza wajibu wake ipasavyo, kwa sababu amekaa na hao viongozi wa Zanzibar, amezungumza nao na amejaribu kutafuta namna ya kuwashika mkono kuhakikisha kwamba jambo hili tunalifanya kwa pamoja, na hii nchi ni yetu wote. Yeye ametimiza wajibu wake, na sisi lazima tutumie nafasi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, kumpongeza sana mtakwimu mkuu wa Zanzibar. Lakini pamoja na hayo, kwa upande wa Tanzania bara tunakiri tuliwahi kukaa na anaitwa kamisa wa sensa, kikao kimoja cha kutupa taarifa tu kwamba sasa tunajiandaa na mikakati ya maandalizi ya sensa ya watu na makazi. Lakini mpaka kufikia leo leo ni tarehe 9, zikiwa zimebaki siku 14 kufika tarehe ya sensa, mtakwimu mkuu wa sensa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yupo kimya kabisa na vyama vya siasa. Hatumshtaki, lakini hebu tujiulize nyinyi na yeye ajiulize pia, sisi kama vyama vya siasa anatakaje? Kwa sababu tuko tayari kufanya kampeni, kwa sababu nchi ni yetu wote. Tunafanyaje kampeni?
Hatuna vipeperushi, hatuna vitendea kazi vyote, hakuna mabango, hakuna nini, na huku akijua yeye ndio mwenye haki ya kutengeneza hayo mabango. Na kwa taarifa za awali alisema hayo mabango, hizo vipeperushi anavyo tayari. Sasa sisi haturuhusiwi kutengeneza vya kwetu kwa ajili ya sensa. Tunatakiwa kutumia vile vile ambavyo vimeandaliwa na ile taasisi ambayo inashughulika na masuala ya takwimu, mtakwimu mkuu. Sasa bajeti ya nchi imetoka, vitendea kazi vimetengenezwa, alafu mpaka leo vyama vya siasa hatuna. Tunafanyaje? Tutakwenda kwenye majukwaa, tutakwenda kwenye mikoa, tutazungumza na wananchi, lakini tutazungumza kisiasa tu. Na hili jambo siasa kidogo ya hiyo uweza, lakini lazima tuwe na takwimu sahihi, tuwe na nini wasema nini vile vitendea kazi sahihi, kwa sababu katika vile vitendea kazi ndio kuna maswali yanayotakiwa kuulizwa, kuna mambo muhimu ambayo wananchi wanatakiwa wajiandae kukutana nayo siku ile ya kuhesabiwa. Sasa hizo hadidu rejea ambazo zinatumika kuwaandaa Watanzania kuhesabiwa, tunapaswa sisi tupate. Na mimi nashindwa kujua kwa nini mpaka leo amebaki. Sasa hata kama anazungumza sasa hivi wako kwenye wilaya, wako kwenye mikoa, lakini unakwendaje kwenye wilaya, unakwendaje kwenye mikoa? Taasisi kubwa kama za vyama vya siasa mpaka leo unashindwa kuwa karibu na sisi. Hiyo ni nini maana yake? Kwa hiyo tunatumia nafasi hii pia kueleza kwamba hii nchi yetu wote, lakini serikali imetenga pesa kwa ajili ya zoezi la sensa za watu na makazi, wakiwa wana maana hiyo kwamba ujumbe ulioandaliwa kitaalamu na taasisi inayohusika ufike kila mahala. Sisi tuko tayari, tupo tayari kikweli kweli kwamba tutakwenda maeneo yote ambayo Mungu atatuwezesha kwa nguvu zetu, tutakwenda kufanya hiyo kazi kwa ajili ya nchi yetu wote, lakini pia umuhimu wa sensa ni mkubwa sana. Kwa hiyo sisi kama chama tunasema tumekubaliana kwa pamoja, tutafanya kazi kwa pamoja vyama vyote 13 kuhakikisha kwamba zoezi la sensa ya makazi na hesabu ya watu na makazi linafanikiwa kwa 100%. Asanteni sana.
Asanteni sana. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii adhimu ya leo. Mimi sina mambo mengi. Sisi tunaendelea kusisitiza swala la umuhimu wa sisi kama viongozi na wanachama vyama mbalimbali kushiriki katika suala hili la kitaifa. Tunaendelea kusisitiza masuala ya amani na utulivu, kwa sababu swala hili bila sisi kuhamasisha amani na utulivu tunaweza tukafeli njiani. Kwa hiyo tusisitize wanachama na Watanzania wote katika kipindi hiki kuelekea swala muhimu la kitaifa kama hili, kudumisha amani na utulivu ili swala hili liweze kufanikiwa. Lakini kubwa ambalo tunaendelea kusisitiza ni wanawake wote Tanzania kuunga mkono jitihada hizi ambazo zinafanyika, pamoja na kwamba kuna changamoto kwenye kama ambavyo wameongea wenzangu kwenye ofisi ya mtakwimu kwa maana ya ule ushirikishwaji wa vyama vya siasa, lakini tunaamini kwamba changamoto zozote tunaweza kuzitatua, na kuzitatua ni kuendelea kutoa ushirikiano hasa katika siku ile ya siku ya tarehe 23 watakapokuja wale watendaji. Na ushirikiano mkubwa tunaohitaji ni kutoa taarifa sahihi, kwa sababu kuna maswali ambayo wanaweza wakawa wanauliza wale watendaji, na kama watu watatoa taarifa ambazo si sahihi, bado tutakuwa hatujalisaidia taifa. Kuna masuala mbalimbali, mfano masuala ya kidemografia ambayo mtu unaweza ukaulizwa umri wako, jinsi yako, hali yako ya ndoa, yani vitu kama, pamoja na vitu kama hivyo na maswali mengine yoyote yatakayoulizwa, nasisitiza tutoe taarifa sahihi na tuendelee kuwahamasisha viongozi wote wa Tanzania na wanawake wote wa Tanzania kuunga mkono jitihada hizi ili zile changamoto ambazo tunakabiliana nazo kama taifa, hii ndiyo solution yake, kwamba tutapata taarifa sahihi panapokuwa pana changamoto ili ziweze kutatulika, kwa maana tutakuwa na database ya vitu mbalimbali ambavyo tunavihitaji kama taifa.
Katika hili jambo letu muhimu kama taifa. Ndugu waandishi wa habari na Watanzania wote, sisi tulioko hapa ni vyama 13, na ni vizuri tukaelewa lengo kuu la vyama vyote katika mfumo wowote ule duniani. Lengo la chama chochote, vyote viwe kwenye upinzani, viwe vinaongoza, lengo lake ni kuongoza serikali, vyama vyote.
Lengo huwa ni hilo. Kwa hiyo kunapatikana kimoja au kwa kushirikiana na vingine vinaunda serikali. Kama kwetu hapa CCM imeunda serikali. Sisi vyama vya upinzani, wengine wanaviita vyama mbadala, tunashiriki kwa kutumia nguvu yetu na mamlaka yetu ya kisiasa ambayo yanatambuliwa katika katiba na sheria, tunashiriki kuongoza serikali. Hiki tunachokifanya hapa leo cha kuhamasisha watu kwenda kujiandikisha katika kuhesabiwa ni wajibu wetu katika kuongoza serikali kwenye mambo ya maslahi mapana ya nchi. Kwa ndicho kilichotukutanisha hapa, na huu ni wajibu mzuri, na wananchi naomba waupokee. Haya yote yaliyosemwa na ambayo nitasema ni mambo mema yenye maslahi kwa ajili ya nchi. Sensa ni jambo la maslahi makubwa kwa nchi. Sasa baada ya kusema hivyo, ni kwa nini sensa ni jambo muhimu? Na hata maandiko mbalimbali ya Umoja wa Mataifa yanashauri kwamba kila baada ya miaka 10 ni vizuri mataifa yakafanya sensa. Sasa sensa ni muhimu kwa sababu kwanza ndiyo inayotoa taarifa nchi fulani ina watu wangapi kwa ujumla wake. Kwa hiyo nawaombeni Watanzania wote mtoke mkajiandikishe na mtoe takwimu sahihi ili taifa letu tujue tuko wangapi. Umuhimu mwingine ni kwamba katika kujulikana tuko wangapi, sensa huwa ina maswali yanayotengeneza muundo wa jamii hiyo katika idadi yake ya watu. Utaulizwa umri wako, utaulizwa kazi unayofanya, utaulizwa ujuzi au elimu yako, utaulizwa jinsia na kadhalika na kadhalika. Sasa mambo haya ni muhimu sana kwa sababu yanakwenda kutengeneza makundi yanayoitwa makundi haya yatasaidia serikali kutumia rasilimali zake kama taifa, kutumia rasilimali zake pale panapohitajika. Kwa mfano, kwenye uchumi hapa, tukijua tuna watu wangapi kwanza, alafu tukajua nguvu kazi ni watu wangapi kati ya miaka 18 na 58 au 60 wako wangapi? Hapa vijana ni wangapi? Tukishajua hilo, tunajua tunayo nguvu kazi kiwango fulani. Haitoshi bado, ndio maana kuna swali lingine unaulizwa, labda ujuzi au elimu yako. Tutajua sawa, tuna idadi hii ya nguvu kazi, ubora wake ni upi wa hiyo nguvu kazi tulionayo. Tukishajua tunakuja kwenye rasilimali tulizo nazo. Kama ndiyo nguvu kazi hii tulionayo na ubora wake ni huu na wingi wake ni huu, ni wapi nguvu kazi hii ni rahisi kufanya shughuli zake, kuielekeza hiyo nguvu kufanya shughuli zake ambazo zitatupa wepesi kushindana kwenye masoko ya nje. Kwa mfano, mmemsikia Rais Samia Suluhu Hassan juzi au jana kama sikosei, akisema karibuni vijana kwenye kilimo, na kwamba mazingira mazuri yatawekezwa kwenye sekta hiyo ili kuwawezesha vijana kufanya kazi na kuzalisha na kujipatia kipato na kulipatia taifa kipato. Haikuishia hapo tu. Maana yake ni nini? Ndiko ambako sisi tuna competitive advantage globally. Kwenye soko la mataifa huko la kimataifa, ndiko ambako tuna unafuu wa kushindana kwenye kile tunachokizalisha kwenye kilimo huko nje. Kwa hiyo sehemu kubwa ya watu wetu waelekeze juhudi huko kwenye eneo hilo.
La kilimo. Nilitaka kutoa huo mfano ili mjue ni kwa nini tuna wananchi wetu wajue ni kwa nini ni muhimu kuhesabiwa. La mwisho katika kushagiza hapa na kushawishi umma wa Watanzania tarehe 23 wajitokeze kwa kuhesabiwa ni kwamba kuna mambo ya utawala na jamii hapa. Tukijua vizuri, tukipata hiyo demographic structure, tukaiona vizuri, tukaimap vizuri, itatusaidia hata kama ni huduma za afya au elimu, tupeleke wapi kwa wingi ambako kuna uhitaji wa kutosha, badala ya kutapanya tapanya tu na kesho yake kusiwe na tija katika hilo tulilolifanya. Lakini pia katika utawala tukijua, kwa sababu hesabu zitatoka kwenye maeneo, ni nyumba kwa nyumba na mahali mtu alipolala. Kwa hiyo eneo fulani litajulikana lina watu kiasi fulani. Kwa mfano hii ni kata ya Ubungo kwa mfano. Sasa hii kata ya Ubungo labda ina watu 600,000, tunaona hapana. Uwakilishi wa kiutawala na uongozi na uwakilishi wa kisiasa pale ungehitaji labda kuwa na madiwani watatu pagawanywe, au kuwe na madiwani wawili ili kusogeza huduma za kiutawala, lakini kwenye upande mwingine kuongeza huduma za jamii katika hilo eneo husika. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania wenzangu, na waombeni, hili ni jambo ambalo sio la vyama, ni jambo la taifa, ni jambo muhimu kwa taifa na lina umuhimu kwa ajili ya kupanga na kutekeleza mambo yetu kisiasa na kiutawala na uongozi, lakini pia kiuchumi na kijamii. Na washukuruni kwa kunipa nafasi hii ili na mimi niweze kuongea haya ya kushawishi wa Tanzania wenzangu kwa ajili ya shughuli hii ya tarehe 23 ambayo inatuhusu wote.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.